Basi tunashukuru Mungu. Nitaenda kuimba wimbo mbele, nitaendelea, nitaimba wimbo Nalifurahia waliponambia twende nyumbani mwa Bwana. Nisaidie.
Nilifurahia waliponambia twende nyumbani mwa
Oh, nalifurahia waliponambia twende nyumbani mwa Bwana.
Nilifurahia waliponambia twende nyumbani mwa Bwana.
Twende. Oh, nalifurahia waliponambia twende nyumbani mwa Bwana.
Nilifurahia waliponambia twende nyumbani mwa Bwana.
Waliponambia twende, oh twende, oh twende nyumbani mwa Bwana, twende nyumbani mwa Bwana, twende nyumbani mwa Bwana.
Nyumbani mwa Baba, twende nyumbani mwa Baba, nyumbani mwa Bwana, twende nyumbani mwa Bwana.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kama na wewe unafurahia, Daudi anasema eti nalifurahia waliponiambia niende katika nyumba ya Bwana. Sasa kama leo na wewe unafurahia kuwa kwenye presence ya Mungu hii, nyosha mkono wako, fanya mkono wako namna hii. Haleluya. Haleluya. Tunapaswa kufurahia wakati tuko katika nyumba ya Bwana. Hakuna pengine. Kwenye kilio ndipo utakuta watu wanahuzunika sababu wamempoteza ndugu yao, lakini kama tuko mbele za Mungu ni kufurahia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtu mmoja akasema kwamba kama unakuta njiani, uko unatembea njiani ukamkuta mtu rafiki yako, ndugu yako, alafu akakuambia maneno ya Yesu kwa kuonyesha njia ya kwenda kwa Yesu, huyo ni ndugu yako. Haleluya. Huyo ni ndugu yako sana, mkumbatie, ni ndugu yako, sababu anakupatia njia ya uzima. Haleluya. Basi tunashukuru Mungu sana kwa kuwa hapa na tunashukuru watumishi wa Mungu kupatia muda huu kusimama madhabahuni pa Mungu mahali hapa siku hii ya leo. Mungu apewe sifa sana. Nitauliza, kuna ulizo nataka kuuliza kwanza. Tunaona sisi sote tulifika hapa kwa kutembelea magari. Tulifika hapa kwa kutembelea gari. Niliona Papa Eli alikuja kwa gari na mimi pia na wengine pia tulitumia mabasi kufika hapa. Lakini tunapoona ile gari wala ndege, tuseme avion, tunapoona ndege inaruka, tunaona gari zinapita, hapo tunaona sura gani? Na yule ambaye aliweza kuibuni, yule ambaye aliweza ku create wazo, alianza na nini? Kufanya tuseme tuone gari inapita, tunaona nini? Tunaona kuna mtu ambaye aliweza kuwa na ile wazo la kufanya gari. Haleluya. Wazo, tuliona wazo. Mtu alikuwa pale akafikiria akasema, ninaweza kufanya hivi, nikawa na umba vitu fulani fulani viwili vitatu, nikaweka pamoja, alafu ikawa gari. Na wengine hivyo hivyo wakaendelesha na gari kaanza kutembea. Hata avio pia wala ndege. Kusema iruke, ni mtu mmoja alileta wazo, alikaa ndani, ilikuwa ndani yake. Kama angewaza tu ndani yake na kuachia mule mule, hatungeona gari, hatungeona ndege. Na hata hivi nakuwa hapa nasimama hapa leo hivi, unaona hapa wazo ni wazo hili, niko hapa hivi nasimama hapa ni wazo. Kusema nivae hii, nilikuwa na wazo. Kusema niseme leo afadhali niweke tai, niweke hii, niweke hii, ni wazo lilikuwa ndani yangu. Sema ulione kwamba Celestin alikuwa na wazo fulani, hivi inaonekana hapa sasa ndio wazo langu. Na kila mtu hapa na mawazo yake, kila mtu ana wazo lake. Leo ulikusudia, pastor alikusudia kuvaa hii, na wewe ulikusudia kuvaa vile vile, lilikuwa wazo lilikuwa ndani yako. Sasa kusema tulione, watu wote walione, ni hivi ndivyo tunapoona. Haleluya. Na leo huko nataka nizungumzie kuhusu kuficha, juu ya kuficha kitu, wale tunasema kwa Kiingereza hiding something, kuficha kitu fulani. Haleluya. Kuficha kitu fulani, sijui kwa Kirundi tunasema nini? Kuficha kitu fulani, hiding something. Ni hivyo ndio tutakwenda kuangalia jambo la kuficha kitu. Kuficha kitu fulani. Kuficha ni kusema nini kwa Kirundi? Kuficha kitu fulani, hiding something, kuficha kitu. Na tutaanza kusoma katika kitabu cha Yeremia. Yule msomaji mzuri atatusomea Yeremia 17:1, 17 9 hadi 11. Yeremia 17 9 hadi 1. 9 9 9. 19 17 9 à 11.
Mimi nasoma, inasema hivi: Bwana akaniambia hivi, kwenda usimame katika lango la wana wa watu hawa wanapoingia mfalme wa Yuda na wanapotoka, na kati malango yote ya Yerusalema.
Yes.
20 na
Yeremia 17 17 9, 17 tunaanzia kwa 9 hadi 11. Yeremia, yes.
Kenda njo 9.
Sisi watu haina chama.
Yeremia 9. Nasema kama tunasoma, nasema hivi: moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kuficha, nani awezaye kuujua? 10 nasema, mimi Bwana na uchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumupa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda na matendo yake. Kama kware akusanyaye makinda asiyoyazaa, ndivyo alivyo mtu ajipatiaye mali wala si kwa haki. Katikati ya siku zake zitaachana naye, na mwisho wake atakuwa mpumbavu. Haleluya, haleluya. Tunasema tutaongelea kuhusu kuficha kitu, wala hiding something, kuficha kitu fulani. Kama vile nilivyotangulia kusema kwamba tunaona hapa tulipo hivi, kila mtu anaficha kitu, ana wazo fulani, lakini mimi siwezi kujua kitu ambacho nakificha, na ndugu yako aliye karibu, wala mume wala mke wala mtoto hawezi kujua kitu ambacho nakificha, isipokuwa ni Mungu peke yake ndiye anajua kitu ambacho kiko katika maisha yako wala ndani yako. Haleluya. Kuficha kitu. Hapa Mungu anamwambia Yeremia ya kwamba hakuna mtu mwingine ambaye anachunguza moyo. Hakuna. Anasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vyote. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vyote, kuliko vyote. Eti kuna ugonjwa wa kuficha, hakuna nani awezaye kujua ugonjwa wa kuficha. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vyote, yaani kile kilicho ndani ya moyo, kama ni kidanganyifu, kama ni kibaya, basi kitakuwa kidanganyifu, basi kitakuwa kibaya kama kiko ndani ya moyo wako. Na ndani ya moyo wako kama kuna kitu kizuri, ni kizuri. Amen. Ndani ya moyo ndimo mnatoka vitu vizuri, ndivyo mnatoka vitu vibaya. Ndivyo Mungu anasema, anamwambia Yeremia, uambie hao ya kwamba ndani ya mioyo, ndani ya mioyo mna moyo wao, mioyo yao ni yaani, unasema nini? Eti nasema hapa kwenye 9 nasema nini? Eti moyo huwa mdanganyifu kuliko vyote, kuliko vyote. Leo kama nimevaa, ni moyo ambao niambia kwamba ungevaa hivi. Leo kama sijui unasema leo wale watu ambao hawakufika leo hapa, ni moyo walisema leo sitaenda, afadhali nishinde hapa nyumbani. Moyo uliwaambia. Na ikiwa ni kusudio nzuri, basi Mungu anajua, na ikiwa ni kusudio mbaya, Mungu anajua. Haleluya. Yaani hapa niko nataka kusema moyo, mawazo ya mtu ndiye mtu mzima. Unaona kwa gari pia tunatembea kwa magari. Tunatembea kwa gari, wakati mmoja unafika nafasi fulani, unatembea, unaangalia mtu fulani anaku overtake. Alafu na wewe tena ndani yako kunaamka kitu moyo, unasema Huyu anakutambuka, angalau na wewe piga, na hapo hapo na wewe unaanza unakimbia, unamuovertake. Kumbe kule kuovertake moyo unakudanganya, alafu kule mbele polisi anakukamata. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vyote. Kama hujui kukamata moyo, kuchunga moyo vizuri, alafu utakupoteza. Hapa tunazungumzia kuficha kitu fulani, na kila kitu ambacho tunachokiweka ndani ya moyo kina matokeo. Haleluya. Vitu vyote ambavyo tunaviweka ndani ya mioyo kuna matokeo yake baadaye. Kama unachunga kitu kizuri, matokeo yake ni mazuri kesho, na kama unachunga vitu vibaya, matokeo yake ni mabaya kesho. Haleluya, amena. Tukichunga vitu vizuri ndani ya mioyo yetu, wala tukificha vitu vizuri ndani ya mioyo yetu, itakuwa vitu vizuri kesho. Na tukichunga vitu vibaya ndani ya mioyo yetu, kesho ni matokeo mabaya. Moyo huwa mdanganyifu sana. Uwe mtoto, uwe baba, uwe mama, moyo ukichunga kitu kizuri, kesho kuna matokeo mazuri, na tutaona kesho matokeo yake. Na ukichunga kitu kibaya, kesho itaonekana, hata iwe miaka 2, 3, 4, kitaonekana tu. Kama unachunga kibaya, mwisho kitaonekana kibaya, mbele kitaonekana. Na kama mtu anakuja kusema mimi nitakuwa mwalimu, nitakuwa sijui dereva, huwa inatoka ndani ya moyo. Unapanga miaka, unasoma, unasoma, unapanga, unafanya harvest, unapanga, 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 na mwisho unakuja kuonekana kwa watu wote, oh, anakuwa mwalimu tena, oh, anakuwa dereva, oh, anakuwa sijui nani. Inatoka ndani ya moyo. Ulipangilia, ilikuwa ndio harvest yako, ilikuwa ndio ndoto yako ndani ya moyo. Kitu kibaya unakichunga, kesho kitaonekana kibaya, na kitu kizuri unakichunga leo kitaonekana kizuri kesho. Haleluya. Na tukamate mfano wa mtumishi mmoja ambaye ni mwana Israeli, Myahudi, ambaye alikuwa kabisa mtu na jamaa lake. Alikuwa na jamaa na watoto na wandugu, lakini Mungu alikuwa anatembea nao. Lakini katika kule kutembea nao, kumbe yeye ndani yake alikuwa anachunga vitu vibaya ndani yake. Wanatembea na wengine na watu wengine, lakini ndani yake kulikuwa vitu vibaya, mipango mingine. Haijalishi alikuwa anaongozwa na Mungu, haijalishi alikuwa anaongozwa na wengine, lakini wakati alifika fasi fulani, ile roho ilionekana kama huyu ndugu kati yetu alikuwa na roho mbaya, wala alikuwa na roho nzuri. Tutaangalia habari za Akani. Akani kwenye kitabu cha Yoshua 7:1. Yoshua 7:1. Huyu Akani kwenye kitabu cha Yoshua, Akani alikuwa ni Mwisraeli ambaye wana walikuwa wanaelekea, Mungu aliwaongoza kwenda Kanaani. Katika safari zao walikuwa wanapitia mambo mengi, walikuwa wanapitia vita, walikuwa wanafika fasi fulani wanapigana, wanafika fasi fulani wanapigana maadui. Lakini inafika wakati wanafika karibu ya kufika Kanaani, wanaelekea kwenda Kanaani. Sasa ule wakati kuna mji mwingine ambao ulikuwa unaitwa Yeriko. Sasa ule mji ulikuwa na watu wakubwa, watu wagumu na wabaya sana, kutenda mabaya, maovu yalikuwa yanajaa katika ule mji. Lakini Mungu akawaambia kwenye kutambuka ule mji lazima mtapiga ule mji. Mungu atuhurumie sana. Lazima mtapiga ule mji. Lakini Akani yeye ndani yao, kumbe alikuwa anatembea ndani yake mlikuwa mipango mibaya. Alikuwa ni mtu mbaya sana. Katika kutembea kwake, wao walikuwa wanajua kwamba yeye Akani ni mtu mzuri, ndani yake kuna mawazo mazuri, haijalishi anatembea na wao wale wana wa Israeli, lakini kumbe ndani yake mlikuwa mipango mibaya, mlikuwa mawazo mabaya. Haijalishi alikuwa anavaa, haijalishi alikuwa namna gani, kumbe ndani yake mlikuwa mipango mibaya. Mungu akawaambia, mbele mtaingia hapa Yeriko, mtapiga hii mji wote, mtaupiga, mtauangusha na watu wote mtawaua. Alafu vitu vilivyo ndani ya hii Kanaani, hii Yeriko Kristo, vitu vyote vilivyo ndani ya Yeriko Msichukue. Msichukue. Mungu anawapatia maagizo, msichukue hata kitu kimoja. Alafu yeye Akani hakusikia ile. Tungeenda kusoma lakini hatutasoma. Kama uko na Biblia unaweza kusoma. Lakini Akani wakati walienda kupiga Yeriko, alifika pale akaona vitu vinajaa kwenye Yeriko, vitu vizuri sana, madhahabu na nini. Alafu yeye akafika mule akaficha, akachukua vitu ambavyo Mungu anakataza kwamba wasikamate. Yeye akachukua. Watu maelfu wanaenda kupigana, anachukua vitu anavificha, alafu wanarudi nyumbani. Anaenda kwenye hema, sababu pale walikuwa wanapita, walikuwa wanatembea. Anaenda kwenye hema, anachimbua chini ya hema, anachimbua, alafu anaficha kila kitu ndani, anaficha kuzimu. Wake hawajui, ndugu zake hawajui, watoto hawajui, dada zake hawajui, lakini peke yake tu akachukua ile akaificha bila mke kujua, bila watoto wake kujua, bila hata ndugu zake kujua. Ng'ombe alikuwa na ng'ombe na mbuzi na kondoo, hazikuwa na habari kwamba huyu mchungaji ameficha vitu, lakini yeye akaenda kwenye hema akachimbua kuzimu, akaficha vile vitu ambavyo Mungu amekataza. Kwa Kiswahili tunasema vitu vilivyowekwa wakfu, akavificha kuzimu. Sasa kukawa mpango kwamba sasa wataendelea, kwa sababu wamekwisha kupiga mji huu, sasa inabidi kuendelea na safari, sababu wanaenda wanakamata kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja, na inabidi sasa waendelee na safari. Kufika mbele wakapanga tena mipango ya kupiga kengine kalikuwa kamuji kadogo sana, kadogo sana. Walikuwa wanaona kwamba watatuma watu wadogo tu na wanapiga na alafu wanakamata kale kamwingine. Alafu kufika pale wale watu wadogo wakapiga wana wa Israeli kinyama kabisa, wakawaua. Alafu wakashangaa, na Yoshua ambaye alikuwa ni kiongozi akahuzunika sana. Kwa sababu gani? Tulimepiga hawa watu wengi, watu washujaa, tumewapiga sana, lakini haka kamuji kadogo, kwa nini wametuua hivi? Watu elfu na maelfu wamekufa. Wakaenda kumlilia Mungu, wakasema basi Mungu tuambie, kwa nini haka kamuji kadogo kametupiga hivi, kametuangamiza hivi? Alafu Mungu akawaambia, mjiangalie nyinyi pekee, mjiangalie ndani yenu kuna mtu ambaye ameficha kitu ambacho nimekataza. Alafu walipofanya kura wakamkuta Akani ndiye ameficha kitu. Mungu atuhurumie sana. Tunatembea, unaishi, unalala na uko na rafiki yako, uko na mke, lakini ndani yako kuna vitu unavificha ambavyo hata ndugu yako, hata mke, mume hajui, wala baba yako hajui, unavificha ndani yako. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vyote, kuliko vyote. Kuna ugonjwa wa kuficha, ugonjwa wa kuua. Matokeo ya kuficha, ukificha kitu kizuri, matokeo yake ni mazuri kesho. Ukificha kitu kibaya, kesho matokeo mabaya. Akani, Mungu akawaambia wale wana wa Israeli, wa Yuda, mkamate Akani, alafu mkamate yeye, mkamate na mume na watoto wake, mkamate na mbuzi na minya, sijui na kondoo na ng'ombe na ndugu zake. Alafu wakawapeleka kwenye mlima fulani na wakawapiga kwa mawe wakafa. Mungu atuhurumie sana. Unaona matokeo ya kuficha vitu vibaya. Ukificha kitu kibaya, mwisho matokeo yake ni mabaya. Na hata ipite miaka, hata ipite sijui miaka maelfu, kama kitu kibaya kiko ndani yako kitaonekana tu, na watu wote wataona, watashangaa, kumbe Celeste, kumbe fulani, kumbe fulani, kumbe ndio hivi, itaonekana.
Akani alificha kitu ambacho Mungu amekataza, lakini mwishowe ilikuwa ni mauti. Mke wake hakukuwa, watoto hawakukuwa, wazazi hawakukuwa, ndugu zake, dada zake hawakukuwa, lakini matokeo yalikuwa.